Kuna hii story Maimartha ameibuka nayo, anadai kuwa V pamoja na Asma wana bifu zito. V pamoja na Asma wana bifu zito. Hawa walikuwa ni marafiki sana, lakini kwa mujibu wa Maimartha ni kwamba sivyo urafiki kwisha habari yake. Ilikuwaga ni kundi la watu watatu, V, Asma pamoja na Mama Chanja. Sasa sivyo naambiwa V na Asma wana ugomvi mzito na kidogo siku ya jana kidogo wazichape kwenye duka la Hamisa Mobetto walikutana V pamoja na Asma. V alikuwa na mpenzi wake Kiredio. Asma naye bwana alikuwa pale kwenye duka la Esma, kwenye duka la Hamisa walikuwa wamefuata nguo. Unaona bwana, walikuwa wamefuata pale nguo zilikuwa ni sare za jambo la Gigy Money. Hawa wote walikuwepo pale. Kwa hivyo akawa amefuata pale sare kwenye duka la Hamisa Mobetto. Lakini ndio hivyo kidogo azichape pale, unaambiwa akarushana vichambo vya kuzidi, vichambo vya kuona, vichambo vya kutosha, na Kiredio akabaki mtazamaji. Unaona bwana. Sasa Maimartha amempigia V na kuzungumza naye, amempigia Kiredio, amempigia na Asma kuzungumza nao. Tumsikilize hapo Maimartha.
Nampigia Viki redio. Vi, mambo
Poa, mambo.
safi. Hey, you sound great. Vi, ndio naongeaga vizuri hivi mdogo wangu?
Naongea na nani?
Jamani, mimi dada yako ninayekupenda sana.
Nani?
Sasa Vi, ikawaje Asma? Jamani, mmekutana dukani kwa Mobetto, Asma anakunyari, nasikia bado kidogo mshikane. Mbona kama Asma anakuonea eh? Ugomvi wenu kisa nini Vi wangu? Ujue Asma anakuonea Vi. Haya ama jamani, hivi mna habari kwamba jana Asma Staples na Viki Redio Alma Nusra washikane? Hivi nyie mna habari? Dukani kwa Hamisa Mobetto hiyo, na unaambiwa wote walifuata sare, patamu hapo. Yaani Kiredio ikabidi ageuke mpenzi mtazamaji. Asma anaingilia huku mama, Vidola anaingilia huku. Jamani, mambo ni mengi, muda mchache. Yaani shughuli ya Gigi bado haijafanyika, tayari heka heka mjini, yaani mtiti mtiti, bado kidogo ashikane, kila mtu anamnyari mwenzake, mchele chini maji juu. Ngoja nimpigie vidola kwanza. Jamani, mambo yanaenda kwa utuo, mambo yanaenda taratibu, mambo tunayo, mambo kwa ushahidi. Nampigia Kiredio maana
Namba unayopiga inatumika kwa sasa.
inatumika, maana nasikia jana Kiredio nakwambia alishangaa. We unaambiwa Kiredio alikuwa anatetemeka, katutulia na waangalia wahudumu wengine wanamwangalia. Si unajua dukani kwa Hamisa kulivyo, bahati nzuri yani kupo ki private private, ki VIP VIP, na hicho ndicho ambacho kimewasaidia, lakini ingekuwa vinginevyo, mbona wangejaza watu? Jamani, msije mkapigana vikumbo huko. Hala hala jamani, hala hala, shughuli ya kidini hiyo. Hey, maana mambo ni mengi, mambo yashakuwa kwa ushahidi.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa.
Kiredio huyo nampigia. Hey, Kiredio mshikilie Vi asije akaleta ugomvi huko, maana upole ukizidi jamani, hey, acheni. Mtu mpole akishachoka unashangaa wanashikana. Jamani, halahala, shughuli imejaa mashehe hiyo.
Kama ambavyo tutoka kumsikiliza Maimartha akasema sasa si mngesubiri jamani harusi iishe jamani. Inasemekana walifuata sare dukani kwa Hamisa Mobetto. Jamani msipigane, mambo kwa ushahidi. Maoni ya watu hapa ni mengi. Huyu anasema wewe unayesoma komenti hii, Mungu akutangulie katika kila jambo la maisha yako. Fanya kila kitu kwa bidii, lakini usisahau kumwomba Mungu akuongoze.
Akuongezee neema na baraka. Huyu akaja akasema you sound great. Huyu akaja akasema nimecheka sana eti you sound great. Huyu akasema kwa Maimartha mbinguni labda waku hotspot. Eti Maimartha mbinguni labda waku hotspot. Huyu akaja akasema kwamba ila ukitakaga umbea unakuaga kama malaika. Akaweka emoji ya kucheka. Huyu anasema nilikuwepo, ila Maimartha we ni muongo jamani, umbea uwe na uhakika, hawajapigana wala hawajasalimiana, kila mtu kafata kilichompeleka, kila mtu akaondoka kivyake. So huyu hapa anasema alikuwepo pale dukani kwa Hamisa Mobetto kipindi hawa watu wamefika pale na lakini hawakutaka kupigana, ila hawakusalimiana, kila mtu alifata kilichompeleka na kila mtu akaondoka kivyake. Huyu akasema pia kwamba mimi nakuamini wewe. Huyu akaja akasema afadhali umesema, kwa sababu kwamba na hawajagombana, wanatengeneza tension tu, mtakuja kuona. Huyu akaja akasema wewe ndio msemo kweli, kwa sababu kwamba na hawaendi bila kiko mpaka tumewachoka wahovyo kweli. Yani by the way hapa alikuwa anaonyesha kwamba na hawaendi bila kiki, ameandika bila kiko, bila kiki mpaka tumewachoka wahovyo kweli, yani kila siku ni kiki tu. So huyu hapa ye watu hapa wanasema wamemwamini kwamba kusema kuwa alikuwepo ni kweli, hawakusalimiana lakini hawakutaka kugombana kama ambavyo Maimartha akazungumza, lakini kitendo tu cha kuonekana hawapo sawa means kuwa Maimartha yuko sawa, kwamba wanabifu na huenda ndo hivyo kuchapana kuko nje nje kati yao. Kwa sababu kwamba hivi Maimartha, V ni mdogo wako au mwanao? Hebu acha mambo yako bwana. Huyu akaja akasema hapo chacha. Huyu akaja akasema wacha tuone, kwa sababu kwamba ila Maimartha utakufa mdomo wazi. Kwa sababu kwamba ngoja nimpe namba yako utuambie kwa nini huzai baby. Huyu akaja akasema ila wewe ukoje umefika mbali sana. Kwa sababu kwamba Mai anakuambia you sound great. Kwa sababu kwamba damai damai damai. Kwa hiyo kimoja kucheka. Kwa sababu kwamba ila Maimartha wewe kweli ni kiboko. Ila huyo mama ni mnafiki sana ise. Mama unafiki umekujaa wewe. Kwa sababu kwamba you sound great. Kwa sababu kwamba Mai mbinguni utapona kwa view once. Kwa sababu kwamba hiyo view once nina wasiwasi nayo. Kwa Maimartha. Haya bwana.